Mshike mshike umezuka katika majengo ya bunge la kaunti ya Mombasa wakati kundi la vijana lilipofika kuwasilisha memorandum kuhusu masuala wanayoyadai kuwaathiri vijana katika kaunti hiyo.
Memorandum ambayo ilikuwa inaangazia masaibu ambayo vijana kutoka Mombasa wanapitia, kuanzia ukosefu wa kazi, kutumika vibaya, uhuni na ukosefu wa mswada ambao unaweza kuelekeza namna vijana wanavyofaa kupelekwa ndani ya kaunti ya Mombasa.
Makabiliano yaliripotiwa kutokea kati ya baadhi ya vijana na walinzi waliokuwa katika eneo la bunge la kaunti, hali iliyosababisha taharuki miongoni mwa waliokuwa wakifuatilia shughuli hiyo.
Kama siku ya leo sisi youth wenyewe tumejitokeza, maana kuna petition zingine ambazo county government zenyewe hazija approve mpaka leo. Alafu baada tukiwa katikati ya mazungumzo ya petition, tunakuja kukutana na bodyguard wake wanaanza kuleta vurugu.
Hata hivyo, hali ilizidi kuwa tete baada ya kundi lingine la vijana kudaiwa kujitokeza na kuwashambulia baadhi ya wapiga picha waliokuwa wakirekodi tukio hilo. Baadhi ya wapiga picha hao wanadaiwa kujeruhiwa huku simu zao zikidaiwa kuchukuliwa wakati wa vurugu hizo.
Nilikuwa nimesimama hapa nachukua kamera tu ya vile jamaa wanakuja. So the moment walivyokuja wakanishika, wakachukua simu yangu wakaanza kunipiga marungu. I've done nothing. Kwani si haki yangu kuchukua video? Na sijachukua video eti ni video ambayo ni mbaya. Ni something kwamba nachukua video watu wanakuja tu. Ushaona? Alafu the moment wakaja wakanipokonya simu, wamenipokonya mic zangu.
Tukio hilo limezua lawama kutoka kwa vijana na wanaharakati ambao wanataka uchunguzi wa kina kufanyika ili kubaini kilichotokea na kuwajibisha wale watakaobainika kuhusika.
Vijana leo wamekusanyika hapa kuleta petition na tumeona iliyotokea, kumaanisha kuwa mambo ya goonism is real hapa Kenya.
That action must be taken against him and we are not going to sleep. We are not going to rest until huyu jamaa ashikwe. Huyu ni muhuni, huyu ni jamaa ambaye ni jambazi. He is the leader of goons in this county of Mombasa.
Katiba ya Kenya ibara ya 33 inaeleza kwamba kila mwananchi ana haki na uhuru wa kujieleza. Sisi kama vijana tukaamua kuja kuwasilisha memorandum yetu. Swali ni, tukienda barabarani munatupiga, tukija pia maofisini munatupiga. Where do you want us to feel heard?
Nikiripotia Alhajar TV kutoka Mombasa, mimi ni Ali Shedodo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.